Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa, wakikaribisha klabu kutokea katika mkoa wa Dodoma. Hapa tukienda kuiongelea Dodoma Jiji. Fahamike kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka Yanga mpaka sasa Yanga Sports Club wanaongoza ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 10, wana alama 26, huku Dodoma Jiji wao wanakamata nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 10, wana alama 16 zinazowafanya Dodoma Jiji kukamata nafasi ya sita. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi sana kwa sababu kikosi cha Dodoma kipo poa sana, huku kikosi cha Yanga na chenyewe kikiwa poa sana. Lakini habari ni kwamba klabu ya soka ya Yanga itakwenda kukosa huduma ya golikipa Djigui Diarra ambaye kwa sasa yupo katika nchi ya Mali katika majukumu ya kwenda kuitumikia timu ya taifa katika mashindano yale ya AFCON, huku Yanga Sports Club watakosa huduma ya Kuba Sonye, watakosa huduma ya Kibwana Shomari, bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakosa huduma ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Ramadhani Kabwili. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine wako fiti, wako tayari kwenda kupambana katika mechi hii. Bwana, kabla hujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi mbele ya Dodoma Jiji, hebu gonga like hapo, kisha dondosha utabiri wako katika eneo la comment hapo. Hebu comment Yanga Sports Club watapata ushindi wa ngapi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Tukienda kuanzia golini, atasimama Abu Twalibu Msheli. Abu Twalibu Msheli ni golikipa mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyu amesajiliwa ili kuweza kurithi nafasi ya golikipa Djigui Diarra ambaye kwa sasa yupo mbali. Ukiangalia tayari ameshaanza mazoezi na ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa sana akiwa ameidakia Mtibwa Sugar, basi ana uzoefu mkubwa na ligi kuu. Kwa hiyo siku ya leo Abu Twalibu Msheli kwa mara ya kwanza atakwenda kusimama langoni mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Lakini kwa upande mwingine fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani Soda ya Bemba, ambapo mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo siku ya leo Juma Shabani atasimama namba 2, huku namba 3 siku ya leo atasimama David Bryson, ni fullback ambaye ana kasi sana, anajua kuanzisha mashambulizi na ni mtulivu sana. Kwa hiyo siku ya leo mchezaji David Bryson atasimama namba 3. Na namba 4 siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina Dickson Job. Dickson Job ni mtulivu sana anapokuwa katika eneo la kulinda. Kwa siku ya leo Dick Job atasimama namba 4. Na namba 5 siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja kati ya mabeki ambao wamekuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa siku ya leo Bakari Nondo Mwamnyeto atasimama namba 5. Na kwa upande mwingine Yanga watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambapo hiyo ndio back 4 ya wachezaji wa Yanga siku ya leo. Tukienda kuangalia viungo wa kabaji wawili, yani double pivot wa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo, basi ifahamike namba 6 atasimama yani Kibanga la Litombo, huku namba 8 siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, dokta wa mpira. Kwa hiyo hao ndio viungo ambao watakwenda kusimama kama double pivot siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa mbele wa Yanga siku ya leo, namba 10 atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, na kwa upande mwingine namba 11 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kasi sana na anakuwa na mchango mkubwa sana katika Yanga kupata mabao. Na namba 7 siku ya leo atasimama Sadio Ntibazonkiza, mmoja kati ya mafundi kutoka katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo siku ya leo Sadio Ntibazonkiza atasimama namba saba. Lakini kwa upande mwingine tunaona ndio viungo ambao wanakwenda kusaidiana na mshambuliaji, na siku ya leo mshambuliaji wa Yanga ni mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Kwa sasa ana mabao 4 katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye anaroa kikatili sana anapokutana na magolikipa. Hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Yanga anaofahamika kwa jina la Eric Jora. Bila kusahau kwa upande mwingine kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina Paul Godfrey, kutakuwa na Abdallah Shaibu Ninja, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina Zawadi Mauya, kutakuwa na Faridi Musa Maliki, Heritier Makambo, bila kumsahau kwa mara ya kwanza Shua Boy atakuwa katika benchi la Yanga siku ya leo, na mchezaji mwingine ni Yusuf Asumani. Kwa hiyo kwa upande mwingine hicho ndiko kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kupambana dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji siku ya leo. Bwana, kwa booster hiyo, hebu dondosha utabiri wako. Yanga atapata ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.